Naam, tukukumbushe tu tulikuwa tunazungumzia kuhusu ardhi kwamba ni mali ya umma. Wewe ambaye umejenga nyumba yako hapo na unaishi hapo na familia yako, serikali ikihitaji kwa ajili ya matumizi kwa manufaa ya umma, basi utaondolewa na kwa taratibu. Sasa mwanasheria, umesema mwananchi anaweza akaishtaki serikali, na tulisema pale awali kwamba mdhamini wa ardhi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa inakuwa kuwaje hapo? Si utovu wa nidhamu?
Hapana, sio utovu wa nidhamu, na ndio maana nilizungumza toka mara ya kwanza, serikali hii inaongozwa na sheria, na sheria hizo kwamba sio kwamba watu wa serikali wazifahamu, wanafahamu na wanafahamu pia kwamba wanaozisimamia hizo sheria huko serikalini ni binadamu. Wanaweza kwa makosa yao wakapelekea wewe Mbazigwa Hassan ukose haki yako. Ndio maana sasa hizi kesi zikishaenda kule, wewe utalipwa, lakini yule aliyesababisha madhara wana namna ya wao kushughulika nao. Wataangalia huyu utekelezaji wa kufanyika kwa kosa la nani, kwa sababu lazima tuzungumze ukweli, wanasikilizaji wetu wafahamu. Sio kila makosa yanayofanywa na watumishi wa serikali wenye mamlaka wale viongozi wa juu wanafahamu. Kuna watu wengine tu wanaweza wakachelewesha. Labda mimi nitoe mfano ambao ni hai, nilikuwa nimeshuhudia ujengaji wa barabara Nangurukuru Mavuji kwenda kule pale, nazungumzia nyumbani pale, sawa. Ilikuwa wakati ya mwaka 2004 2005, anatoka Mheshimiwa Benjamin Mkapa anaingia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nakumbuka kaka yangu ndo alikuwepo mwenyekiti nadhani kipindi hiko wa kijiji pale.
Aha.
Kati ya nyumba ambazo ziliathirika ni nyumba za braza wangu. Kwa hiyo kulikuwepo na mambo kama hayo ya tathmini zimefanyika, lakini ulipwaji unacheleweshwa. Tatizo liko wapi? Kwa hiyo kaka yangu akawa ni sehemu ya watu ambao wafuatiliaji walienda mpaka kwa mheshimiwa waziri. Nakumbuka kipindi hicho alikuwepo Mheshimiwa Sumaye, kwenda kule wakaongea, ikaonekana kumbe shida ilikuwepo tu, labda si kulikuwepo wanategemea fungu kutoka sehemu fulani, kuna watu waliamua tu kuchelewesha au la, unajua binadamu tunatofautiana, unaona. Lakini baada ya kufuatilia walioathirika walilipwa wote na barabara ikawa imejengwa. Kwa hiyo ina maana kuna muda fulani kukaa tu hivi tunasubiri tunasubiri kama wananchi tukiamini kwamba watu watakuja. Hapana, inawezekana huko juu kuna mtu mmoja akakwamisha kwa maslahi yake yeye mwenyewe. Ukienda kule kuwakumbusha au wakubwa wakijua, wakipiga simu, bwana, kuna barabara fulani, mbona fedha ishatengwa, iko wapi? Inakuwa urahisi kufuatilia pia, kwa sababu nao sio malaika, ni binadamu. Kwa hiyo ina maana kwamba huo sio utovu wa nidhamu kufuatilia haki yako, na ndio maana nilisema hata sheria inaruhusu hata wewe pia kuwa na mdhamini wako binafsi. Na nitakuongezea kitu kingine. Tunapozungumzia hawa watu wanavyochukua hizo ardhi, moja kati ya sharti lazima wewe uweze kulipwa stahiki zako. Kusoma sheria inasema neno adequate compensation. Sasa hii adequate compensation ni nini? Ni ile kwamba wewe unatakiwa ulipwe fidia stahiki. Sio tu watu wanasema hapa tunaangalia thamani ya ardhi yako milioni 5. Pengine ndani kuna miembe 10, miti mingine ya mbao, ile yote kisheria kuna hesabu zake wanafanya. Lakini mtu anaweza akaja pale kiubinadamu akakupa thamani ambayo si haki yako, kwa sababu anajua yeye mwenyewe. Lakini ukiwa na wakwako watakwambia hapana, hii haipo sawa. Ukiwa na mwanasheria ukimwambia bwana, mimi kuna nyumba yangu nataka kuvunjwa hapa, watu wamekuja sasa, tuko katika hatua ya kufanywa tathmini, kuna vitu gani na gani natakiwa nilipwe. Ukienda pale atakwambia moja kati ya hivyo vitu pia hata gharama ya kukusafirisha kutoka pale ulipo, gharama nyingine za usumbufu tu kwamba wewe ulishazoea kukaa hapa eneo ambalo nyumba yako ipo, hata kama nakupa fedha ile ile gharama ile ile kukutoa hapa kwenda kuanza na majirani wengine kule, pia hiyo ni usumbufu kisheria. Kwa hiyo kuna fungu lake limetengwa pale, na ndio maana wakishapiga ile yote utaambiwa okay, nyumba yako thamani yake halisi kama ungekuwa unauza ni milioni 12, lakini jumlisha na zile asilimia zingine zilizowekwa unalipwa milioni 25. Siko tunaona vizuri? Natoa mfano kama huo.
Tunaelewana?
Kwa hiyo utagundua kwamba hizi sheria hazijaacha kitu.
Mfano
Sisemi watu wasiwaamini, isipokuwa wewe pia una haki ya kujulishwa kwamba kwa malipo hayo unapewa milioni 5, mtiririko wake moja mpaka Z, ili uweze kujua, je, sheria imefuatwa. Sasa wewe sio mwanasheria, utajuaje? Ukiambiwa hiki tutajuaje kama sheria imefuatwa? Ndio kuna umuhimu sasa wa kushirikisha watu wenye taaluma zao kwenye hayo mambo.
huyu ni Omari Kilwanda, mwanasheria akifafanua mambo haya. Wangapi wanajua haya? Wangapi leo hii wanamthamini aliyethamini jengo lake? Wangapi wamemweka mwanasheria kuweza kusaidia mambo kama haya? Ndio unakuta mtu anahangaika, anasema mimi wamekuja kufanya uthamini, banda langu wameliacha, hii kipande cha ardhi hapa ndio wamesema nitalipwa, lakini banda langu hili mimi ndio nafuga kuku, nafuga bata, njiwa. Sasa wanasema hili halihusiki, Na wanakuambia ukiletaleta maswali mengine tutakuacha, tutakwenda mahali pengine. Sasa mazingira haya ndio tunayozungumza hapa kwenye Wangapi. Huyu mtu anafanyaje?
Tathmini haitoishia kwenye jengo tu, na vile vitu vyote ambavyo vipo ndani ya eneo lako ikiwemo mazao. Hata ule mti wako wa kivuli ambao ulikaa pale barazani kwako, ule kisheria unalipwa. Na ukifuatilia sheria vizuri, hapa hatuwezi kuzungumza kila kitu, lakini kila mti umewekewa thamani yake kisheria. Kwa hiyo kuna mtu utalipwa kiasi fulani, kuna mtu utalipwa kiasi fulani, na tathmini zinatofautiana, mti ambao uko mjini na mti ambao uko vijijini. Sheria uweze kujua kwamba haijaacha kitu. Na vyote watakuwa uingiziwe kwenye hesabu yako ya kulipwa, ndio inategemea inafikia kiwango cha kuitwa adequate compensation, kwa maana umelipwa malipo stahiki kwa mujibu wa sheria.
Hivi ikitokea wanaokuja kufanya wao uthamini wanakuta miti pale, mipapai. Unajua kuna mipapai mingine ile mipapai dume ile, wanasema ile haizai matunda, inalipwa nayo ile
Sahihi kabisa. Naam. Kila kitu kinalipwa. Mpapai si nimepanda mimi,
papai dume sio zaa.
si wa kwangu.
Wanasema wewe mzee unataka tu kulipwa, mipapai haizai hiyo, hamna kitu hapo. Sasa wewe unataka kutuletea shida, tutakuacha.
Sheria haijasema papai uliozaa unalipwa shilingi fulani, usiozaa shilingi fulani, hakuna. Umeandikwa jina la mti. Sasa mwembe usiozaa utasema siweza nikapasua hata hapa mfano. Kwa hiyo sheria imesema tu kwamba mti fulani bei yake hii hapo.
Wangapi jamani, wangapi?
Ni sawa sawa na leo ukipita Mikumi wameandika tu pale ugonga twiga dola kadhaa. Hawajasema ukigonga twiga mgumba au asiyezaa hutolipwa, hakuna, kwa sababu twiga atagongwa, mahesabu yatakuwa hayo. Naam.
Omari Kilwanda mwanasheria anachambua hatua kwa hatua.
Naam.
Hivi kwanza turudi huku kwenye hii bei ya miti. Nani anayetakiwa kumwambia huyu mwananchi kwamba mpapai bei yake ni hii, mwembe bei yake ni hii? Ni nani?
Kwanza kabla ya kuuliza nani, tuulize hiyo imeandikwa wapi?
Sawa sawa.
Sawa, maanake kwenye sheria. Wajibu wa mwananchi kufahamu kwamba hiki ninachomiliki kina thamani gani. Sasa yeye ndo ana wajibu wa kumtafuta nani ampe hiyo.
Hapa ndio tusa.
Lakini sasa tunavyozungumza hawa watu wa tathmini wanaokuja, ndio maana nilisema mchakato wa kuanzia kutangazwa kwa hilo eneo unakuwa ni mchakato shirikishi. Kwa hiyo hata hilo eneo ambalo linakuja kuchukuliwa, haji tu leo labda waziri akaja kwambia hapa anachukua nyumba hii, hapana. Watapitia serikali ya kijiji, tangazo litapewa serikali ya kijiji, wataita mkutano wa kijiji, watasema jamani, hapa kwetu kupitia viongozi wetu, hapa kwetu kuna tukio fulani litakuwa kufanyika na hivyo nyumba zetu zitaathirika. Tukiwaona watu fulani fulani tusishangae. Kuna wanasheria mbalimbali wanaweza wakaandika na maandiko mbalimbali ambayo yanaorodhesha vitu vya bei ya vitu hivyo vyote. Sawa, eh? Lakini pia hata hapa ukifika kwenye ofisi za ardhi za wilaya husika, kila kitu hicho kinapatikana. Kwa hiyo mwananchi asipate shida. Kama haamini, anaenda pale wizarani ama pale kwenye ofisi za ardhi, atasema tu bana, mimi naomba nipate ufafanuzi kwamba mimi shamba langu lina miembe 7 hiki na hivi, kwa sasa hivi hapa kwetu mwembe mmoja bei yake shilingi ngapi? Wanatajua pale vizuri, wafahamu wasikilizaji wetu kwamba hivyo vitu vipo na sio kama anavitengeneza mtu. Kama wanaona huyu anayekuja kufanya tathmini yenyewe, labda kuna wengine wana kisirani chao, hawataki kujibu maswali vizuri, na wanakuja kwa phase, wanakuja kwa awamu. Kuna wanaokuja kuhakiki na kupiga picha majengo, wanaokuja kuangalia ubora wa hayo majengo, wanaokuja kuangalia thamani, kwa sababu wengine hao wamesoma kama QS, kazi yao kujua kwamba okay, ili tofali bei yake itakuwa hii, hii nyumba tofali 1000, wanajua. Ndio maana nikasema ni mchakato. Kila anayekuja pale kuuliza maswali, ukiona kwamba huyu anatoa majibu ambayo yanaendana tofauti na ukweli wa kujenga mimi nyumba yangu, utasema hapana, siamini tathmini yenu. Kwa hiyo utawaona wataalamu wataandika barua kwenda kwa mamlaka inayohusika. Tunasema mamlaka inayohusika kwa sababu tunahitaji sana serikali, lakini kiuhalisia inaweza kutoka kuna barabara zingine zinajengwa na msaada, mfano kwa msaada wa World Bank au msaada wa UN, kitu kama hicho. Kwa hiyo je, Benki ya Dunia inatoa msaada wa kujenga barabara fulani, utaenda kuishtaki serikali? Swala mpaka hapo. Lakini sasa inaweza ikafanyika kwamba wale ambao wanahusika na hilo hata kulipa hizo fidia pale, utaambiwa kwamba fidia zitalipwa kutoka kwa watu fulani kulingana na hiyo. Kwa hiyo wale ambao wenye jukumu hilo ndio wanatakiwa kulipa kwa mujibu wa sheria, iwe World Bank, iwe serikali yenyewe, iwe taasisi nyingine yoyote. Sheria ambayo inatumika kutathmini ni moja tu, ni sheria za ardhi ndani ya nchi. Cha msingi kufahamu wasikilizaji wetu ni kwamba wana haki ya kulipwa stahiki yao kwa mujibu wa gharama zao. Sasa kwenye stahiki inawezekana serikali ikaja, tushawahi kuona mara nyingi wasema bwana, sisi tunawahamisha hapa, kata kuwahamisha hapa tutawapa fidia ya kile chakula, lakini pia tutawapa na ardhi.
sehemu fulani. Utagundua hapa hata Kipawa hapa waliondolewa, walipewa fedha na wakapewa na maeneo sehemu nyingine.
Ndio.
Ile kwa kama motisha. Hasa inategemeana tu namna ya ufidiaji na wataalamu walivyoshauri kulingana na jambo husika, lakini cha msingi ni kwamba lazima wapewe fidia stahiki, na ile fidia ni haki yao kwa sababu yale maeneo ni ya kwao kwa mujibu wa sheria, isipokuwa wanapisha kwa matumizi au kwa maslahi mapana ya umma kuendana na sheria.
Mwanasheria, hebu tuangalie habari ya nyumba sasa. Nyumba hii katika vipimo inaonekana nusu au robo tatu itakatwa na itaingia kwenye eneo la barabara. Inabakia kakipande kadogodogo hivi ambako labda unaweza ukafuga hata kama njiwa wawili watatu hivi. Ni tunaweza kusema bado ile ni eneo lako, maanake robo tatu imechukuliwa, imemegwa, imebakia robo hivi. Kwa kisheria inakuwaje?
Kisheria kuna, ndio maana nasema huu mchakato ni shirikishi. Wale wanaokuja kufanya tathmini, nyumba ikikatwa kitaratibu, thamani ya nyumba watakuwa wailipe yote, kwa sababu kwenye tathmini wanachokifanya kuna thamani ya eneo ya kiwanja kwamba labda siku ya mita moja shilingi 5,000.
Robo inabaki. Ndio
Alafu kuna thamani ya ujenzi wa ile nyumba. Mfano kama ilijengwa jengo kuanzia kuchimba msingi mpaka juu ilitumia milioni 100, wanatakiwa wapige tathmini ya milioni 100 yote. Lakini kwa maana sasa thamani ya kiwanja, mfano kuna kiwanja kingine wewe unabaki nacho, Ehe, ile robo bado unabaki nayo, na wewe ukasema bado pengine unaendelea kutaka kuitumia pia, sawa.
umesema ile robo. Ndio
Kwa hiyo wana uwezo tu wa kusema tunakupigia siku ya mita hizi ambazo sisi tunachukua, sika watu wana vizuri mpaka hapo. Kwa hiyo ukapewa milioni 100 jumlisha na sehemu ile ambayo imeathirika. Lakini kinyume na hapo, kiutaratibu wanatakiwa walipe vyote. Kwa lakini sasa wakilipa vyote, wewe pale hautokaa tena.
kwa sababu barabara haikulimega eneo lote la nyumba, imemega nusu.
Yes.
Sasa mimi nabana pembeni na tengeneza tengeneza mazingira naishi, kuna shida?
Kama ulishalipwa yote, ile ni mali ya serikali sasa.
Ndio, ndio,
Itaamua kutengeneza kwa matumizi yao wenyewe. Wengine wanachukuliwa labda sentimita 2 eneo lake atakalo lichukuliwa.
ndio, ndio,
Sio ndio? Kwa hiyo pale wanakaa wanapiga tathmini thamani ya hapo inakuwaje na wewe mwenyewe unavyokubali, sawa. Kwa sababu inavyokuwa wale wanapofanya kwamba tunaishia hapa, haimaanishi barabara inaishia hapo. Wao wenyewe pia wataweza kuacha reserve kwa sababu kitaratibu pia kuna umbali kati ya inakoishia barabara na wewe unakoishia.
naam,
Kwa hiyo wao wenyewe wataalamu vipimo vyao wanajua.
ndio,
Tunaweka alama hapa maana yake nini? Kuanzia hapa tunapoweka alama wewe unaruhusiwa kufanya matumizi yako kwa lugha rahisi.
ndio.
Haimaanishi kwamba barabara itakuja mpaka hapo alikoweka alama. Maana yake pia wao pia kuna vile vipimo vya usalama. Wameshaangalia kwamba vile mpaka hapa ndio vipimo vyetu vitaishia hapa.
Turudi tena kidogo hapa kwenye ile swala la uthamini. Nimemleta mimi mthamini wangu, amesema nyumba hii imejengwa kwa milioni 100. Wanakuja wathamini wale ama wa serikali au mashirika ya kimataifa, wanakuja wanasema hii thamani yake ni milioni 40. Kuna haki ya mjadala pale?
Mjadala upo kwa sababu ukisoma hata mfano mimi leo hapo Omari Kilwanda ni wakili wa kujitegemea na kuna mtu mwingine ambao ni wakili wa serikali. Vyuo tumesoma ni hivyo hivyo, sheria tumesoma ni zile zile. Huyu anayesema milioni 100 anataka kuleta hoja za kitathmini kwa mujibu wa sheria za tathmini, kwa nini milioni 100? Na wewe milioni 40 utatakiwa useme kwa nini milioni 40. Mkirudi kwenye maandiko wote hamwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mtapata tu point kusema wewe hii njia uliyotumia ya zamani, njia ya sasa hivi iko hivi. Kwa hiyo hapa uhalisia bana, bila kufanya chochote hapa ni milioni 70. Ukasema kwa sababu hata huyo valuer mwenyewe bado amepitia mafunzo hayo tofauti, ni ofisi tu ya kufanyia kazi. Yule alikuwa anafanya serikalini, huyu anafanya binafsi, lakini vitu ambavyo miongozo yao ni ile ile ambao wanatumia katika kufanya nini? Kufanya tathmini ya eneo.
Naam, msikilizaji, kwa kweli hatuna la ziada kwa siku ya leo.